Ningesema nimkunyuge hizi goli nne kipindi cha kwanza. Mimi na sidhani kama kipindi cha pili anarudi. Kama nyinyi mna kumbukumbu. Mwaka si ilikuwa miaka mingapi iliyopita? Simbilisi nilimtandikaga nne hapa. Beba ni kipindi cha pili kuonekana hapo, unaona?
Kachimba.
Mbio tukabaki sisi tu. Kwa hiyo huyu ningempiga goli nne kipindi cha kwanza kama hivi nilivyompiga 4G, elimu ya juu. Asingerudi. Kwa hiyo nikamwacha ruke ruke bwana mdogo anaruke ruke nusu kaingia kwenye 18 zangu bwana. Si unaona? Kakubali kusuka, ameamua kunyolewa. Sasa umefanya nini? Yaani unakataa kusuka unakubali kunyolewa. Kwa hiyo nishamnyoa tena robo tatu. Kwa sababu Jumamosi. Jamani, anifunge goli 8 au 5 6 kwa Yanga hii ya sasa. Morrison hajacheza. Bwana, Jumamosi nakuja kumtimulia mbali, nasubiria Manchester City Arsenal. Yoyote aje. Huyu anasema kibonde, muulizeni hiyo tarehe 13 na yeye mwenyewe alikuwa kibonde. Hayo ndo malengo. Jamani, wana Yanga, Yanga bingwa sio bingwa kwenye klabu bingwa.
Bingwa bingwa bingwa, nani wa kutuzuia?
Bingwa.
Nani wa kutuzuia?
Kwa kutuzuia nani? Tunashangaa kashinda vigoli vya chupili chupili, eti anatupiga vigoli viwili. Mimi nimeshinda 4G.
Spidi ya 2G, 2G.
Yaani ameshinda 2GB, line ya 2GB. Haina kazi. Mimi nimeshinda 4G. Yaani kama ni shuleni kule form 4, wapi na wapi jamani eh? Mwambieni aje hata sasa hivi mimi nimuonyeshe kazi. Tena wasiseme kabisa mwezi mmoja mbele. Yaani hata sasa hivi nimelala pale zangu majoe, waseme bwana kesho Simbilisi na wananchi bwana kuja kumkanda hapa. Mimi sina hata pressure. Klabu bingwa yangu hatua 12 mbele, walete wengine. Yaani leo Zala nilichomfanya. Akinama, akinuka, imo, akinama, akinuka, imo, akinama, akinuka, imo.
Imo. Akinuka imo. Akinuka imo.
Fiston Mayele Jumamosi anakuja kuondoka na mipira miwili. Kwa kafu na wataarifu siku ya Jumamosi walete pick up ya mipira. Eh bana, Fiston Mayele anaondoka na mpira na akimchezesha Morrison. Aya, Morrison ana mpira, Mayele ana mpira, baba Feisal ana mpira. Yaani leo mimi ni kwa mgeni, yeye alikuwa mwenyeji. Unaona nimeondoka na mpira mimi. Kwa hiyo siku ya Jumamosi mimi mwenyeji, yeye mgeni. Piga mahesabu. Kaingia, mimi nimekwenda kuingia kwenye chumba kile nimemkuta paka mwizi kanywa maziwa ya mtoto. Unaona nilivyompiga makofi kule. Kwa huyu Zarani kwangu mimi afui dafu kama amini. Subirieni alete mwenyewe. Huyu anasema kibonde. Aje hata mwenyewe sasa hivi nimuonyeshe kazi hii Yanga ya kimataifa ndugu yangu.
Washazoea kupulizia madawa vyumbani wale.
Mwacha enda kazulule huko aje hapa nimchangamkie mimi. Sijui wanarudi lini. Hii Yanga hii ya sasa ni hatari ndugu yangu. Kwanza msimu malengo ya sasa 2022-2023. Tunataka tutangaze ubingwa tukihesabu na pointi za kwake. Uwezo tunao, sababu tunayo. Kama unavyoona hata misimu miwili iliyopita. Tunaona kwenye ngao jamii nimemkanda, kwenye ligi kuu tukatoka sare. Unaona nimeenda nimemkanda Mwanza kule. Msimu akasema nalipa kisasi. Unaona kwenye ngao jamii nimemkanda mpaka dakika 90 zile tumebaki sisi tu, Simbilisi wote ashapotea. Unaona ni jinsi gani kwamba Simbilisi afuida. Kwa hiyo mwacheni apige kelele mtoto mkiwa jamani. Kwanza mimi mpaka sasa hivi siongei na chama cha Sako, si chama cha kukopa na cha kukopa jamani. Mimi ndaongeaje na chama cha kukopa eh? Kama unavyoona sasa hivi wanakopa makocha, nasikia kule wanatoa mpaka riba, unaona, alafu wanachukua makocha yenyewe hawana leseni, leseni zinaenda kuendesha magari. Sasa uje ulinganishe na mimi timu ya wananchi, ulinganishe na chama cha Sako, wapi na wapi bwana? Unaona mtoto wa watu kule kosi katoka na kilo 200. Jana kaenda kapima kapo ana kilo 150, yani ndani ya siku moja tu kapungua kilo 50. Je, mpaka kucheza mechi mbili tatu atakuwa na kilo ngapi? Msishangae siku mbili hizo ukasikia Simbilisi kapelekwa mahakama ya Kisutu kwa kushtakiwa. Mgunda katoka kosi la kilo 200, amekuja Simbilisi amekuwa na kilo 45 na robo. Unaona bwana? Hiyo ndio habari ya mjini.
Hey,
Yanga African bingwa bingwa bingwa, mabingwa si mabingwa.
mabingwa
Tumebeba kombe la klabu na la ligi kuu. Mpaka tunaona tumesifiwa na BBC, Putin, unaona nani Kala, rais wa kafu, FIFA. Lakini mwenzangu yule mama kachukua misimu minne hata kiredio kinachoishia kibao chenyewe akija mtangaza. Kwa unaona jinsi gani kwamba mimi wa kimataifa, yeye ni chama cha Sako cha kukopa. Unalinganishaje mimi na Simbilisi?
wameishiwa kulalamikiwa kupuliza madawa vyumbani.
Wameishiwa. Juzi hapa amecheza chupi.